The uproar over the Thange oil spill and resurfaced last month after residents reported detecting traces of oil in the shallow wells, reigniting fears of long-term contamination. A decade after a ruptured oil pipeline dumped crude into the Thange River Basin, many residents are battling chronic illnesses, including liver and kidney complications they believe are tied to prolonged exposure to contaminated water.
Mimi nimesumbuka sana kwa mwili wangu. Kwa mabavu chini nasikianga kunauma, na nikienda kwa daktari nikitolewa damu, madaktari wananiambia damu yangu wanaona ikiwa nyeusi. Kwa hivyo sometimes nasikia na lose breath.
Ni kilio kwa sababu tunaambiwa kwamba hii mafuta kama imeathiri wanarika, kupata familia ni ngumu, kupata kuwa na boma. Na saa hii kuna kilio kingi sana cha wazazi huku juu ya wanarika, wanasema watoto wao ni kama hawataki kuoa, na tukifuatilia si kwamba hawataki, ni vile afya yao inavyosema.
Edward Muia, a local teacher, was among those diagnosed with benzene and toluene poisoning during a 2016 health screening conducted by the Kenya Pipeline Company. He later succumbed to kidney and liver failure.
Mzee aliaga mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 7. Alikuwa amehudumia mahospitali mengi, Makindu Hospital, Kibwezi, akapelekwa Medical German, lakini aliaga tu kwa sababu ya hayo mashida. Alikuwa amepima mara ya kwanza, ile vipimo zilipelekwa huko ng'ambo, akaonekana ako na mafuta, ako na vyuma kwa mwili. Tukaendelea na matibabu, lakini akaaga. Akiaga aliniambia kama pipeline watalipa, tufanye kitu tuwe tunamkumbuka.
Paul Kalai, a community health promoter based near the oil spill epicenter, is now living with the liver disease. He spoke during the burial of a friend's wife, yet another Thange resident said to have died from similar complications.
Na wakati alipopelekwa huko, ile shida ilipatikana ni mambo ya kidneys ndio ilikuwa na shida. Manake ile barua mimi niliona kama community health promoter alinionyesha, manake huwa tunashikilia hiyo mambo ya health, na hiyo ndio risoti nilipata kutoka kwake. Hata mimi naendelea na madawa, manake nilienda German Medical Center Nairobi, hiyo shida ya ini sasa ndiyo mimi nimepatikana nayo.
Although there are no official statistics, a spot check by K24 reveals that at least 100 residents have been diagnosed with diabetes or liver disease in the past year, with over 20 reported deaths. Following mounting pressure, the Makueni County government established a special task force to re-examine the health and environmental impact of the spill. Senator Daniel Maanzo has also launched a free medical screening for residents.
Hapa purely ni blood work and urine sample to be able to check for that benzene and its metabolites, heavy metals, na pia kuweza kucollect maji ambayo inaaminika kuwa iko na zile kemikali ambazo zinatokana na mafuta.
Na wale watu tumepima kufika sasa, wengi wameumia sana, wako na shida ya figo, wako na shida ya maini, na damu yao inaonekana iko na lead nyingi na pia iko na benzene poisoning.
The Makueni County Assembly has since petitioned the Senate Energy Committee to investigate, as NEMA directed KPC to carry out a thorough cleanup of the Thange Basin.
Wananchi wako na haki ya kukaa katika mazingira safi na bora, na leo tumekuja kujionea. Nafikiri from Monday we will look at restoration order so that Kenya Pipeline will be able to undertake proper cleanup and follow the laws and regulations that is in place to safeguard citizens.
Let us face it, and as government agencies, you must take responsibility. Pipeline, as the polluter, must do his part. It is not enough to say we are compensating these people for the loss of livelihoods. What about the effects that we are seeing 10 years and that will go to over 40 years? As I was telling the governor, Let us reflect back on other communities. We have read histories where people would ask what happened to this area. And Governor and fellow Kenyans, I want to tell you, years to come, this community will be extinct and we must act from now.
Makueni Governor Mutula Kilonzo Jr. accused KPC of turning its back on the community, while Senator Maanzo vowed to sue for compensation of the affected families.
Tunafurahi kwamba DG ambaye anasimamia NEMA amekuja yeye mwenyewe kujionea ili turekebishe makosa ambayo yalifanyika miaka 10 iliyopita ambayo iliwapatia Kenya Pipeline walitengeneza mtihani, wakamark huo mtihani na wakajipatia marks ya juu kwamba kuna kitu wamefanya na hakuna kitu. Na ndio kwa sababu tuko hapa tuwasikize wananchi, lakini tupate suluhisho la kudumu.
These people must be properly compensated. In fact, the effects come 10 years later, and we have seen them. People are suffering from kidney problems, from liver problems, and the tests we have conducted, they have shown presence of benzene and lead at very high levels. And therefore, we must relook the matter afresh.
But for residents of Thange, the wait continues with no clear end in sight. Their water remains suspect, their health uncertain, and justice long overdue. Faustin Kameti, K24, Makueni.